Okay, ni GA Power TV tena kwa mara nyingine, ni Glove aka Mama G. Leo tunaenda kupiga story na Bwana Esdo ambaye anajulikana kama msanii wa GA Power Production. Leo tunaenda kumuuliza mawili matatu, so tufate. Esdo, mambo vipi?
Mi nipo fresh.
Mzima?
Inshallah, inshallah.
Za huko uliko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai.
Yeah, oh, fresh sana. Okay, nilikuwa nataka kuuliza mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo vinavuma kwenye mtandao au ambavyo umeposti wewe, kwa sababu kwa kupitapita kwetu GA Power TV tulivyokuwa wambea tena, kwa kupitapita kwetu tumeona kwenye story yako umeandika mambo mengi sana. Unaweza kutufafanulia unamaanisha nini?
Mi sijui post ipi unaiongelea wewe, lakini nikifikiri kule nimeposti dada fulani hivi nikiwaomba wana wamfollow, sijui hayo tu, na kuna caption fulani tu hapa ambayo niliposti,
Siju. Okay,
lakini sijui unaongelea ipi.
bila kukatisha kauli, ni caption ambayo mimi naongelea ni caption ambayo umeandika CEO na lebo yake yote sijui ni wanafiki da. Nimetembea kama ulivyoandika, yaani nasoma kama ulivyoandika. Hiyo hapo ndo ninayozungumzia. Yes.
Oh. Sawa, ya kufuatana na hayo, unajua katika maisha kuna ile kitu inaitwa unafiki. Mimi huwa sio mnafiki, sipendi unafiki na yani sijui naweza nikaongea nini kiufupi, au sio?
Yeah, tungeomba utufungukie moyoni, au sio? Maana tunataka kujua mengi sana kutoka kwako, kutoka kwa posti zako ambazo unaendelea kuziposti. Maana tunajua we ni mwanamemba, niseme mwanamemba wa GA Power Production, maana we ni mwanamuziki wa GA Power Production, ndio lebo yako, right?
Ndio.
Yeah, that's why kama sisi wambea hivi ambao tunapita pita kwenye stori za watu ili tupate umbea fulani. So tumeona kama umepostia GA Power Production. So unaweza ukatuambieje?
Yeah, unajua GA Power ni kundi nzuri, ipo vizuri, wamejipanga sawa, lakini kitu ni kimoja tu, hawapendi kuambiwa ukweli.
Okay.
Yeah, hawapendi kuambiwa ukweli. Na pia natarajia kuondolewa. Natarajiwa kuondolewa, ambalo sio kitu ambacho labda kinanibabaisha au kunishtua kabisa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliwahi kuwaambia kwamba naondoka, maana sijaridhia na mambo yanayoendelea katika GA Power.
Okay. Okay, unaweza ukatufungukia kidogo sababu za wewe kuambia unataka kuondoka kwenye GA Power Production?
Sababu ni nyingi tu. Unajua kuna mwisho wa siku kuna zile private fulani. Unajua hata kama labda nitaondoka ama nitaondolewa, siwezi nikafunguka, labda kilikuwa kitu fulani, lakini kulikuwa cha labda naweza nikasema vile vya juu juu.
Yaani japo yes, tuambie kitu kimoja lakini cha maana ambacho kingesababisha watu kweli wanaweza kaongea eti yes, ametoka kwa sababu ya maana sana, au sababu yako wewe kibinafsi. Unaona, unaweza ukatuambia ni sababu hii ambayo imesababisha mimi niseme hivi. Yes.
Ni kwamba GA Power ama msimamizi wa GA Power ambaye ni Bin Justin anachukua vitu kwa haraka haraka kabisa. Hicho ni kitu cha kwanza.
Kama vitu gani?
Inapokuja kwenye decision making, decision making zake ni pale ambapo anapojisikia hichi ndo tunafanya na ndo hicho.
Okay.
Hamna atakaye kwenda na utofauti. Ukienda na utofauti basi unapigwa strike, au sio?
Bin Justin ambaye ni CEO.
Ambaye ni CEO.
Okay.
Hivyo hivyo kundi nzima, yani labda Tukisema furaha ni ndogo sana katika kundi. Nikiongea ukweli kabisa ni ndogo furaha kama
Sijakukata kauli. Unamaanisha hata wasanii wenzio ambao bado wamebaki kwenye Ga Power Production wana furaha kwao ni ndogo sana, lakini wanajizuia au?
yes. Yes, unajua pale katika Ga Power tofauti ni brand basi. Tofauti ni brand. Sitaki kuingia nije kuongea vibaya, lakini tofauti ni brand, au sio?
Brand.
Alafu watu wajue kwamba mimi niliingia pale nina brand yangu, japo labda kunaweza kuwa watu ambao walikuwa labda hawanifahamu, hawanijui, wakanijulia huko, lakini pale niliingia na brand yangu.
Okay. Okay.
Ushaona? Ko mi mwenyewe nategemea naondoka, mimi naondoka, lakini nyuma yangu najua kwamba nategemewa kuondolewa pia, kwa sababu ya mimi kuwa nawaambia ukweli kila siku kuhusiana na kundi, kundi iwe hivi, kundi iwe hivi, wasimamizi mnaboronga.
Lakini kabla
Sasa hawapendi hayo.
ya wewe kuondolewa.
Nilimtumia Bin Justin SMS ama meseji siku 4 zilizopita, lakini hivi jinsi ninavyoongea na wewe hata kuiangalia hajaiangalia.
Okay. Okay.
Online anaingia fanya mambo yake, anafanya nini.
Ameignore hivi kama kuignore au si?
Sasa ndo sababu mimi kupost hiyo kitu. Sababu moja ni kwamba niliwaulizia kwani Ga Power ni kundi ipo inawekwa kiupande wa familia ama ni kundi inayotumika na linki?
Okay.
Ya, niliwaulizia hivyo. Sasa wakaniambia sawa sawa, fresh. Niliongea na Raj
Ambao ni manager.
ambaye tuliongea na hamna chochote, yani naye hakuniambia chochote, alisema alielewa tu ambacho hakupenda ni kile cha mimi kuposti. Nikasema okay basi, samahani, labda niposti, lakini nilikuwa napenda nitoe ya moyoni, sipendi kuwa mnafiki.
Okay. Ndio maana Ga Power TV tumekufuata inbox kwa sababu upate kutuongelesha ile ya moyoni kabisa, utuambie ya moyoni kama yale ambayo ulikuwa unatarajia kuyaposti, afu manager kama manager akakwambia hajafurahia na hilo jambo. So unaweza ukatuambia unamaanisha kipindi wanatarajia kutoa kwenye lebo, nikisema lebo sijui nimesema vizuri, kwenye lebo yao wewe kwanza ulianza kujikatisha tamaa, like ume give up. So mawazo yako yakaelekea eti acha niondoke, right?
Yeah. Yes.
Okay, na wao ndo wakaanza sasa kuchukua hayo maamuzi ya kusema wakuondoe, lakini mwenyewe ulikuwa umeshakuwa na hizo fikra za kujiondoa, right?
Yes. Ya, unajua wao hawawezi wakaniondoa mimi, hawawezi. Na japo sasa hivi nimepata notification hapo, wameniposti, sijui wameniondoa, sijui nini, nimeona hapa wameniondoa wakijua kwamba nitaondoka muda ni muda.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata walijiuliza hata wakiniacha na wanajua nitaondoka, ni bora waniondoe ionekane nimeondolewa, sijajiondoa. Sio, lakini hamna utofauti wowote. Mimi najiamini, mimi kuimba na kujua, mimi kila kitu nakujua, lakini mtu haitawahi kutokea siku nije shindwa kuwaheshimu.
Okay.
Hapana,
Nakukubali sana, au sio?
nitawaheshimu, nitawaweka nafasi zao, na wale ambao watazidi kuongea na mimi nitaongea nao, sio.
Okay. Okay, ila
Lakini ni kwamba mtu siku zote wanadamu ndo hivyo, ukweli hawapendi, wanapenda uongo siku zote, wanapenda wewe unafanya vizuri kabisa, wewe unafanya vizuri kabisa. Unajua nyimbo ya Wasijo Classic, Bin Justin alikubali ile kanyaga, unaona, lakini punde tu ilipotoka watu hawajaipenda, akaanza akaingia kwenye kundi, anaanza kumlaumu Wasijo,
yes. Yes. Okay.
eti wewe vipi unapost hivi, sijui nyimbo mbaya, sijui nini, unaanza komedi sijui nini, na wakati yeye naye ndo kaikubali.
Yes. Yaani yeye zamani alikuwa anaifurahia, right?
Yani alifurahia, alafu badala ya kutoka hawajapenda watu, akawa naye amegeuka, naye hajapenda.
Ngoma Mhm. Amegeuka. Oh.
Shona. Ko ni vitu ambavyo havieleweki.
Ndio maana umeenda kuposti ni unafiki, right?
Lakini ya mimi nimeona ni unafiki. Mimi binafsi hivi jinsi ninavyoongea nao, nilipigia watu watatu jana juu kuna matatizo ambayo nilikuwa napenda niongee nao, jinsi nilikuwa najisikia, au sio?
Unafiki. Okay. Mhm. Okay.
Nikapigia watu watatu, nilipigia Wasijo, nikampigia Director Joshua, nikampigia King May producer wao.
Mhm.
Niliogopa kumpigia Bin Just, sijaogopa, lakini nilisita kumpigia badala ya kuona teksti zangu zimechukua siku 4 apokei, ajibu.
Mhm.
Je, hata nikimpigia atapokea kweli?
Ungejaribu.
Lakini kwa hao wote hapo niliowapigia hamna aliyopokea hata mmoja.
Oh, sorry.
Kwa hiyo mimi na maisha yangu ilibidi niyapambanie huku huku.
Mhm.
Sana. Kwa hiyo I mean it's enough. You know, inafika muda nakuja kusema it's enough. Hamna, like, nawashukuru kwa kufanya kazi nao, na mimi pia nawaombeeni Mungu wazidi kufanya wanachokifanya basi.
Kwa hiyo unamaanisha tutegemee vitu vya ubinafsi, unataka anza kufanya kazi zako kipeke yako au?
Yeah, kazi zangu zipo. Kwa sababu nilikuwa sija confirm. Mimi mwenyewe nilijua kwamba nitaondoka baadaye, sio sasa hivi.
Okay.
Lakini sasa hivi wameconfirm, wameniondoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao pia wameshakiweka wazi kwamba mtu fulani hayupo.
Mhm.
Kwa hiyo wamekiweka wazi mtu fulani hayupo.
Okay, tukisema
Kwa hiyo yani kiufupi ni kwamba tunawaambia watu, anawaambieni watu kwamba huyu mtu ajitegemea peke yake saa hizi.
okay. Tukisema GA Power Production hivi imeshaondoa watu wangapi kwenye lebo yao?
Mimi ambao nasikiaga sikiaga kwamba watu wenyewe sana sana ndo wanajiondoaga, na sio kusikia, nishaga ambiwa na watu wa Gapa wenyewe.
Mhm. Yeah, na unavyoambiwaga unasikiaga ni reason hiyo hiyo moja au?
Yeah. Yeah.
Okay.
Unajua kuna vitu vingine inabidi tuweke undugu.
Okay.
Ushaona, tuweke undugu, lakini bila undugu basi hata ndugu zake wangelikuwa wameshaondoka zamani. Labda niseme hivyo.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia hapa Gapa nimefanya miezi 8 tu, lakini katika hiyo miezi 8 hamna kitu chochote ambacho Ga Power waliwahi kunifanyia na nikasema yes, this is it.
Mhm.
Lakini I appreciate everything.
Ulikuwa unavumilia tu.
Yeah, I appreciate it. Nilikuwa naishi nao nikijua kwamba okay, we all family, lakini wenzangu hawaishi hivyo, wanaishi kupitia link.
Okay, tukirudi kwenye pointi tunatamani kufahamu sana reason ambayo inasababisha wewe ugive up na Ga Power Production au kusema u quit kwenye Ga Power Production. Yeah, ungetuambia hata kidogo japo. Yaani kidogo tu.
Yani sio kwa dharau, hapana, sio kwa dharau, lakini ni kusema kwamba Bin Justin amefanya kazi nzuri ya kuwa na lebo ya kutaka kusaidia wasanii wenzake, wadogo zake, wakubwa zake, awapeleke katika level nyingine.
Yes. Mhm. Yes.
Lakini inapotokea sisi wana African tunajigamba sana ikiwa kwenye hayo mambo.
Mhm.
Tunajiona sisi ndo sisi, tunajiona sisi ndo tumefika level fulani ya wakina Diamond Platnumz ama watu wengine ama wasanii wakubwa tu just in general.
Mhm.
Ushaona? Lakini kwa jinsi Bin Justin alivyo, Bin Justin ingelikuwa mwelewa, basi angenielewa wapi inapotokea. Labda hata maamuzi ya kusema asikie mambo leo na amue leo huyu msanii na muondoa, asingekuwa nayo.
Okay. Okay.
Wewe ushagasikia wapi? Wewe ushagaona wapi?
Angeacha.
Ushagasikia wapi msanii kapostiwa leo, kaposti mambo yake leo ya kuto kujiondoa ya nini ya nini ya nini, anaita nani kundi yake sijui unafiki, alafu unasikia hiyo hiyo kaondolewa.
Okay. Oh, unataka kutumaanishia ulivyoposti na akakuondoa kwa sababu umeposti unafiki, au sio?
Yeah, kwa sababu anajua ni ukweli na ukweli unauma siku zote.
Okay. Okay.
Shaona hiyo haijawahi kutokea ya sijui huyo, labda ingelikuja anaongea anapiga simu, hajanipigia simu tokea ni post kwa wameongea huko huko na nimeongea na Raji, na mtu wa kwanza kuposti eti mimi nimeondoka ni Raji.
Mhm. Mhm.
Ushaona, aliyeposti eti nimeondoka ni Raji, na niliongea na Raji hajaniambia kitu chochote kuhusiana.
Ambaye ni manager, right?
Okay, basi sisi tumeona uondoke. Ko
Raji ambaye ni manager, right?
yes, ko yani yote tena ndo imekuja pale pale kwenye ule unafiki.
Okay. Mhm.
Maana unafiki unakuja wapi? Unaongea na mtu unashindwa kumwambia ukweli, afu unafanya kitu behind his back. Huo ni unafiki tosha,
Yes.
au sio? Maana niliongea naye hajaniambia chochote, Raji hajaniambia okay, patana na jinsi tulivyoongea, basi mi naona ni bora basi iwe hivi iwe hivi, uondoke basi.
Okay. Okay, bila kuchosha, acha niseme thank you for your time kwa sababu najua upo safarini, sijui unaelekea huko na huko, wewe ni msanii, so najua upo safarini kwa sasa hivi.
Yeah.
Niseme neno la mwisho ambalo unaweza kuambia mashabiki wote ambao wanakusikia kwa muda huu na ambao walikuwa wanategemea wewe utafanya kitu kizuri kwenye GA POWER Production, so unaweza ukawaambiaje kwa muda huu?
Yeah. Kitu kimoja ambacho naweza nika washauri kwanza wanadamu kiufupi ni kwamba inapotokea ukweli tuwe tunakubaliana na ukweli siku zote, maana hamna kitu kinacho sawa, ukweli unauma, lakini tuwe tunaishi nao, ushaona, kwa sababu hivi kushaga tokea pointi namuomba Bin Justin kolabo, ananifanyia unafiki wa yani tunakubaliana nichukue biti kwa producer ambayo ni ya kwake ili tufanye kolabo pamoja,
Mhm. Yes. Mhm.
alafu anampigia producer kumwambia producer asinipatie ile biti.
Ah, I see.
Naona hiyo yote imeshatokea, shaona, na ndio maana nilisemaga mimi hata kama niwe GA POWER miaka na miaka siwezi piga kolabo na Bin Justin.
Yaani walikuwepo na kufanyia unyama au si?
Yani unafiki ndo huo, mpaka director, producer mwenyewe ananiambia wako hivi wako hivi wako hivi, wale wa jamaa wapo sawa.
Mhm. Okay.
Quick Sound anaongea peke yake ndo producer wao,
Okay.
ushaona. Kwa hiyo tu tunakubali ukweli, na haya ni maisha tu, tunasaidiana, sio wote. Hamna msanii anaingiza pesa hapa USA.
Okay, kwa mara nyingine tena tumesikia Esdo jinsi anavyotuhadisia changamoto ambazo anazipitia kwa siku hizi kwenye GA POWER Production. So bado tunapiga story naye.
Hebu sio siku hizi, siku hii siku hii
Sikia kama ni siku hii, ni leo, right?
yeah, kila kitu kimetokea leo, ndio maana nimekuambia ni kitu ambacho kimeshangazana kwamba nimeposti leo na nimeondolewa leo ndani ya masaa karibuni matatu, sijui masaa 2, nimeposti ndani ya masaa 6 na nikaondolewa.
Oh. Okay. Okay. Mhm. Okay.
Kwa ni kitu ambacho
Una
kinachekesha sana. Okay, by the way, I go by the name Official Nazdda, Nazdda Boy. Holla you guys and I love you guys. Napenda tu nyote muheshimu GA POWER, muheshimu maamuzi yao.
Mhm.
Kundi nzuri naipenda na nitazidi kuipenda, and please support always Nazdda Boy, wimbo mpya kabisa unatoka hivi karibuni, coming soon. Thank you very much.
Okay.
Asante G Love kwa kuongea na mimi hapa. Ni kitu ambacho kimenisaidia sana kwa kuexpress jinsi gani ninavyojisikia katika moyo wangu.
Usijali. Pamoja sana. But be strong, au si? Maana nakuamini sana utaweza.
Yeah, thank you, thank you. I really appreciate it.
I know utaweza hata peke yako, so tutazidi sana.
Yeah, thank you. All right. All right, thank you.
Okay.
Bye.
Okay.
Yeah, ilikuwepo GA Power Production, amejitoa tena, au sio? Kwa hiyo usiku mwema.